Katibu mkuu wa baraza, nilikuwa nimemruka, lakini umma mkubwa huu, natambua uwepo wako. Nimemuona kule amekaa kadhi wa mkoa, asije akanipiga penalty kesho, babangu Sheikh Kitogo, na wote mniridhie, lakini napenda kuwataja mmoja baada ya mwingine kwa sababu ya hili tuliokuwa nalo. Lakini nakiri uwepo wenu na sikukiri tu, mimi ni mtu niliolelewa katika misingi ya kuitikadi na kukubali baraka, basi naitakidi kwa baraka zenu nitaitendea haki hiyo nafasi alionipa ndugu yangu mwenyeji wetu Sheikh Muharram bin Rashid wa Mziwanda. Nyote nitangulize kuamkia kwa maamkizi mema ya Uislamu, maamkizi yenye kuashiria baraka, amani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadhara hii ilianza tangu mchana na pamesemwa mengi, tumestafidi. Mimi kabla sijaenda Ijumaa nilikuwepo hapo, lakini kupitia mtandao, na nimeziona zile mada zote zilizokuwa zimetangulia, na nilipotoka Ijumaa nikamalizia. Na wakati nakuja, kwa sababu shughuli hii inakwenda live, nimemuona Sheikh Yusuf akizungumza. Kwa hiyo hapa kiufupi pamesemwa. Kwanza tusemeni alhamdulillah. Kama kuna mtu ana haja ya kusikiliza, hapa pamesemwa sana tangu asubuhi ile mpaka jioni hii. Mimi najua msemaji wa mwisho atakuja Sheikh Ali, ambaye yeye anamwakilisha mufti, atakuja maneno ya kimufti mufti. Mimi nizungumze maneno ya kimkoa. Mada iliyotawala hadhara yetu tangu hiyo asubuhi mpaka saa hizi, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maendeleo. Jamani, huko mnaongea sana, hebu tumuheshimu basi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam na maendeleo. Neno maendeleo kwa lugha yetu ya Kiswahili tunaweza kupata taabu kulifasiri, lakini kinachokusudiwa katika maendeleo ni mtu kutokuwa jiwe, kutokuwa jamid. Maendeleo yakiwa ni tatwir, maendeleo yakiwa ni thaura, maendeleo yakiwa ni tanmia au numuu, development, revolution au growing, growth. Mwalimu wangu wa Kiingereza mimi Sheikh Shaban Mbwera, simama basi hapo. Ndio mwalimu wangu huyo bwana, ndio alionifundisha mimi Kiingereza. Niko vizuri growth. Ni shekhe wa mkoa. Maendeleo ni mtu kukubali kutoka hali kwenda hali nyingine. Tumswalie Mtume Muhammad. Na hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufanyia hata sisi kwanza, au katika kila kiumbe chenye roho. Maadamu wewe ni hayawani, kiumbe chenye roho, kuna maendeleo automatically, ukitaka usitake utakutana nayo. Yale ndio yanaitwa numuu au tanmia. Mimi ungirudi miaka 50 nyuma na kitu huko sikuwa hivi.
Hebu simama mwanangu hapa. Kuna kipindi nilikuwa kama hivi, wanaonijua akina Sheikh Ali waliniona, kaa baba, utakuwa kama mimi. Nilikuwa kijidogo, nikikaa kule unioni. Lakini katika yale maendeleo yanayoitwa growth au numuu, nikitaka nisitake nimekuwa hivi, mtu mzima. Zamani ukiniwekea watu watatu tu mimi siwezi kusema, lakini sasa hivi kila mkiwa wengi mimi ndo nacharuka. Yaani ukitaka nisiseme sana, we ni wachache. Mkizidi kama hivi mtafurahi. Growth. Sikuwa na hizi ndevu. Kuna picha mimi niliwahi kurusha katika mtandao ikatembea sana, Walidi yule, Walidi yule. Lakini leo na ndevu na kuna mengine. Si inaeleweka vizuri? Hatuzungumzii maendeleo hayo kwamba ulikuwa na ndevu nyeusi sasa nyeupe. Hayo ukitaka usitake utapita huko. Kuna watu hapa wamevaa kofia tu lakini wana viaraza. Miaka 50, 20 nyuma walikuwa na nywele nyingi flow, lakini sasa hivi wamebabuka, nywele zimeng'oka. Hatuzungumzii maendeleo haya, hatuzungumzi, na sio aliokuja kufanyia kazi Mtume Muhammad, yale ameyataja katika Qur'ani, sabbihisma rabbika alladhi khalaqa alladhi qaddara. Acha njoo darasani tutakwambia hayo ni maendeleo. Hatuzungumzi hayo, yanamuhusu Mungu. Lakini maendeleo thaura, ambao tunaweza kusema Kiswahili mapinduzi, maendeleo tatwir, ndio haya tunaita wanaofanya kazi wakina Sheikh Ulega. Akisimama huyu karibuni kupanda juu ya majukwaa, huyu atazungumzia habari za tatwir. Nitakutilieni lami, nitajaza ma TV majumbani kwenu, seni inshallah. Yaani akisimama pale atakwambia nichagueni mimi, mtaondoka katika majumba hayo ya makuti, mtakuja majumba ya mabati. Tatwir. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndiye muasisi wa maendeleo yale ya kwanza ya tanmia, katuelezea namna zake zilipokuja. Hunaka ahadithun jamma, kuna hadithi nyingi huko tukizisoma zile tunatakiwa sisi tuzifuate tu, lakini kuna maendeleo ya sisi kutokubali kuwepo hapa tulipo. Sheikh Hamisi ameelezea juu ya maulidi haya kwamba leo umeona haya yalivyo, Mwakani haya yatakuwa hivi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, man tasawa yaumahu, mwenye kulingana sawa siku zake mbili, jana na leo, ilivyokuwa jana na leo iko vile vile. Sasa hapo jaza katika sekta zote, kiuchumi, kisiasa, kijamii. Ulivyokuwa jana wewe unafikiri na leo unafikiri vile vile. Nitoe mfano, kuna baadhi ya maustadhi mpaka leo bado hawajakuja na mipango mipya ya kuongeza kipato kupitia ustadhi wao. Nataja neno ustadhi urfi, sio ustadhi ile ya kilugha, ni profesa, sitaji hiyo sababu siku hizi hatujui kama ustadhi ni mtu mkubwa sana. Daktari, ustadhi huko Misri huko, Sheikh, unajua baada daktari yigi al-ustaz.
Sio ule ustadhi huyu wa huku Maputo, ustadhi wa kule kwa Mparange, ustadhi wa kwetu Kinondoni, si wapo wale ustazi au wastaz. Ikawa bado unawaza vile vile, umefeli. Dunia haitaki hivyo. Juzi alikuja ndugu yangu Sheikh Ali Asa ambaye leo kachukua tuzo hapa, tuliongea baadhi ya vitu fulani. Mtume anasema man tasawa yaumahu, mwenye kulingana sawa siku zake mbili, fahuwa maghbunun, huyo kapunjwa. Wa man naqasa yaumuhu an amsihi, na yule mtu ambaye leo imekuja hafifu pungufu ukilinganisha na ilivyokuwa jana, fahuwa mal'unun, huyo analana. Msalimu Mtume Muhammad. Maendeleo haya tunayataka sisi. Hapo nazungumza kama kiongozi fulani. Ndugu zangu wa madrasa, niwaambie ukweli, hata wale waliokuja na ile hadithi kullu bid'atin dhalala wa kullu dhalalatin finnari, wanatukusudia tubaki vile vile. Sheikh Samiri kaisema hii Unguja. Lengo lao, maneno yanaweza kuwa mazuri lakini nia si nzuri. Kullu bid'atin wa kullu dhalalatin, wakaifasiri bid'a kwa maana ni kutoka hali kwenda hali nyingine kimaboresho. Hawa wanatukusudia vibaya. Pana leo umeona skrini lile, kullu bid'atin dhalala, vipi? Haiwezekani. Sasa huko kama vile Mwenyezi Mungu alivyompa maendeleo automatically ya kimaumbile, kawa mdogo sasa mtu mzima kama Walidi Alhadi alivyosimama na kukubali kuhama katika hali kwenda hali nyingine. Mwenyezi Mungu hawabadilishi watu mambo ila baada ya kukubali ndio maendeleo hayo. Hayo ndio maendeleo. Hebu kaa fikiri, tatizo ni hili hili, lakini vipi lilitatuliwa jana na leo mimi nilitatue vipi kwa hali tuliokuwa nayo? Usipokuwa hivyo hujamuelewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maendeleo. Walimu wa madrasa, juzi mimi niliitwa pahala, nisikilizeni hapo kidogo, nataka kukaa chini. Tajiri mmoja simtaji, kanita, na maana ya kunita, aliendewa na walimu wasiozidi watano, kila mmoja alimkusudia tajiri yule amsaidie. Tajiri yule ana akili, akaambia na nitawasaidia. Wewe una wanafunzi wangapi? Mmoja akasema ili apate mzigo mkubwa ndani ya nafsi, akasema na 500. Anamtisha tajiri. Mwingine akapandia hapo yani ikawa pale ikatajwa watu wengi, tulikuwepo hapa wachache, lakini wote wale kwa sababu fikra haziendi mbali, wana wala hakujua amekaa na mtu ambaye anaitafuta pesa yake. Shehe, wenye pesa kabla hajakupa 10,000 anafikiria itarudi vipi. Yoyote mwenye hela nyingi ili akupe 10,000 kwanza anafikiri nikimpa huyu 10 mimi itarudi vipi hela, kupitia wewe au sehemu nyingine, sadaka baadaye. Yule akamwambia tukutane Jumapili, kisha akanipigia simu, njoo tuonane. Alinitukana, nawaambia ni ukweli. Bwana, huyu ana wanafunzi 500 huyu, lakini hana hela. Vipi? Ndio Uislamu unavyosema. Huyu ana 670. Sasa Walidi, niulizie hawa watu, hawa watoto wote hawana wazazi, wamejizaa. Kaambia Walidi, bado hamjafanya kazi. Akanisema bwana, akaambia wachukue hawa, nenda kafanye nao mazungumzo. Hao watoto 500 wenzao wanaanzisha hizi Ndio mnaita nini? Skuli ndogo za watoto, daycare. Ana watoto 100 tu, lakini anakuja pale shule na pikipiki, na akipiga mwaka wa pili, mwaka wa tatu atakuja na gari. Watoto 100 tu Mohamed Hamisi. Badilikeni, badilikeni. Nimemwambia mtu mmoja, hata hii dawa ina dawa, ina hali inaitwa hakikia na kuna dawa inaitwa madhharia. Hakikia ni kwamba uko darasani sasa unafundisha hiyo Bulughul Marami, sijui Durarul Bahia, sijui Umdatu Salik, da'watun hakikia. Lakini dawa madhharia, wewe unatokaje mbele za watu? Hiyo madrasa yako ina muonekano gani? She, nyumba zote sasa hivi zinaweka tiles, madirisha ni aluminium. Mwalimu ukibaki pale pale vile vile tu unafukuza watu, hawaji. Wewe tazama kule Magomeni kuna msikiti mpya sasa hivi, basi mpaka Kichangani umekosa wateja kwa sababu msikiti ule kule una AC na imamu wake hapa namuona. Ningekuwa kidogo nina mipango pango ya ningemfanyia dua, maana wateja anachukua yeye, lakini kanishinda kwa hilo. Jamani, nisikilizeni vizuri, msipende kucheka. Nyie tatizo yenu mawaidha mnaona ni burudani. Tokeni mlipokuwa mwende katika hali nyingine, na inawezekana kama inavyowezekana mtu kukua. Asante Sharifu. Umeona bwana kaamua kujiita Sharifu. Ukitaka Sharifu, usipotaka, kwa sababu hutajiwi mtu. Mipango, maendeleo. Na ukimuuliza atakwambia maana yake nini. Umeelewa vizuri? Nipe bwana wewe. Sheikh Mazinge 9:18 kwa mtindo ule, badilisha maendeleo. Asante bwana. Sheikh Mziwanda, mimi nakupenda sana, una maendeleo. Mnanielewa vizuri? Allahu akbar. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani aya ya mwisho hii bwana. Anasema hivi, falyanzuril insanu ila ta'ami anna sababna almaa, kisha thumma shaqaqna al-ardha. Alafu sina haja ya kutaja hivyo vyombo. Kwa nini hapa imekuja thumma? Kwa nini hapa ikaja fa? Tuje darasani tuonane, alafu uje na school fees ile kusoma bure bure, khalas. Sababu na mimi nina watoto. Falyanzuri linsanu ila ta'ami. Hii Mwenyezi Mungu anafungua mlango wa nini? Wa utafiti, research. Mungu anafungua, ndio dini inaamrisha research. Falyanzuri linsanu ila ta'ami, fanyeni research katika chakula. Kipi unatakola kula? Hii kazi yako Sheikh, waziri wa mambo hayo. Umeelewa? Uislamu unafungua mlango wa utafiti. Falyanzuri linsanu ila ta'ami, kisha akasema Mungu anasema anna, imekuja, haikuja inna, imekuja anna, maana tutizame na sisi. Anna sababna almaa sabba, sisi tumebubujisha maji kububujisha. Kisha faambatna fiha habba, tukaotesha mmea. Ndo hivi maji ya mvua ikija tu mimea inaota, ndo unapata hiyo buni yako, unapata korosho zako, ndo unapata karafuu. Kuna nini? Aiwa, kuna musabbib mahzuf, kuna kazi shati ufanye wewe. Ununue ardhi, ukate magugu, ufeke, utafute mbolea, upande, ndio thumma shaqaqna al-ardha shaqa. Kuna kazi kakuachia wewe hapa. Amin. Kuna kazi Mwenyezi Mungu kakuachia wewe hapa ufanye. Yeye ataleta mvua kisha ataotesha, lakini hapa katikati kafanye maendeleo yako wewe, katafute mipango yote. Lazima hapa utie arage. Mwenyezi Mungu afanyaje?
Jamani, maendeleo yaliyokusudiwa ni watu kutokuwa mawe. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afwa minkum.